Hii ni Habari Kwanza.
Baada ya mchezo wa Simba kutamatika dhidi ya Namungo FC uliochezwa kwenye dimba la Namungo, mchezo ambao Simba dhidi ya Namungo walitoshana nguvu 1-1. Mistake iliyofanywa na kijana Ali Salim iliipa goli Namungo na kuifanya Simba Sports Club kudondosha alama 2 na kugawana alama 1-1 na Namungo FC. Hata hivyo, mchezo huo baada ya kutamatika, Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club alizungumza kuwa kwa sasa hali yao imekuwa ni ngumu baada ya kupata suluhu kwenye mchezo huo, wakizani kuwa baada ya kupata ushindi kwenye mchezo dhidi ya Yanga waliona ni kwamba wanalisogelea taji, lakini hadi sasa baada ya kupata suluhu kwenye mchezo dhidi ya Namungo wameona kwamba ni ili taji wamemwachia Young Africans ambaye in case kwamba akishinda michezo miwili iliyobaki basi atatoa taji hilo la NBC Premier League kwa mara ya pili mfululizo baada ya msimu uliopita kutwaa taji hilo. Hata hivyo, Young Africans ambao leo hii wana mchezo dhidi ya Singida Big Stars ambao utachezwa kwenye dimba la Liti Stadium mkoani Singida, mchezo ambao Yanga akishinda anangojea kuchukua alama 3 kwenye mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex, dimba ambalo Yanga amekuwa akicheza michezo yake ya nyumbani siku hadi siku. Hizi ni updates za Habari Kwanza, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Simba ya pata alama 1 kwenye mchezo wake dhidi ya Namungo, mchezo ambao Simba Sports Club aliangusha alama baada ya Ali Salim kufanya mistake ambayo ilifanya Namungo kupata bao pekee kwenye mchezo huo.